Yes, kama ambavyo nakwambia kila siku, sehemu pekee ambayo unatakiwa upate Golden Infotainment ni hapa BinaTv. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu at BinaTv. Elnino, that's my name. Instagram ni ELNINO_poisonvoice. Utakuwa umetisha sana ukinifollow pale kwenye Instagram page yangu. Now niko na Bylad. Sawa, ni msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya poa na ana ngoma ambayo inaondoka. Naenda kufahamu vitu vingi kutoka kwake kwa sababu hizi ndo nyakati ambazo muziki wetu wa Bongo Flava umeondoka, kwa hiyo inabidi tupokee wadau na vizazi vipya. Nakwaje mzee?
Kama kama mjomba.
Uko poa?
Kama kawaida kabisa.
Mimi nataka uniambie ngoma imetoka ambayo ndo ngoma yako mpya na inafanya vizuri. Nataka uniambie idea ilikuwaje, ngoma inaitwaje, ulifikiria nini mpaka ukaja na ujio wa ngoma hii?
Ngoma inaitwa Namjua, ni ngoma ya Singeli Official, na nilikuwa nafanya mwanzo nyimbo nyingi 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 Bongo Flava, mapiano nishaandika andika, nishaimba imba pia. Lakini nilikutana na brother yangu Starshine. Ya brother yangu Starshine akanielekeza, akanisikiliza sauti yangu, akaniambia kwamba nikidondoka kwenye Singeli nitakuwa nitatisha zaidi. Kwa hiyo kwa sababu nachora mimi nyimbo zote nini, nikapinduka na Singeli, unaona, nikapata nyimbo hiyo idea nilio Namjua. Unaona, ndo nikapita na Singeli.
Na umesema unaandika muziki yote, kwa maana kwamba hata kuimba unaimba muziki yote, singeli na R&B, hip hop labda, au unapigaje pigaje?
Ya mi naandika ngoma zote in short. Yani mi ni mwanamuziki. Ya ni mwanamuziki, kwa hiyo nafanya muziki wowote. Iwe gospel, Singeli, Bongo Flava, hip hop, nini. Kitu ambacho sikiwezi kusema kweli ni ile kama hip hop ile ku freestyle. Ila mimi ni kuchora. Mimi ni mtu mbaya sana kwenye kuchora mjomba.
Sawa, na tuanzie hapo kwenye hip hop, msanii gani unamkubali ambaye ukimtizama unahisi da, huyu jamaa mwamba kabisa?
Kwenye hip hop nami ni Professor J kusema kweli. Professor J, yeah, since day one nimemkubali kitambo sana.
Kwa nini Professor wakati sasa hivi pia kuna kizazi kipya kina Lunya kina nani wanafanya vizuri?
Wanafanya vizuri pia na nakubali, lakini ni Professor kwa sababu kipindi na penda penda mziki kipindi hicho nilikuwa simind sana mziki wa hip hop. Na sikuwahi kutegemea kama nitakuja hata kuweza kuandika. Na nasema Professor sasa ile midondoko yake nini, jinsi anavyoimba, flavor yake ilinivutia nikamkubali zaidi ya.
Sawa, na pia umesema unafanya singeli, ngoma imetoka ni ya singeli, lakini pia umesema unafanya na muziki mingine. Kwenye nyakati za kujitafuta kabla ya kuanza kutoa ngoma kama hivi, ulisha kujaribu kuwavutia waya wasanii ambao wako A-list labda kina Diamond, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, yoyote ili kutafuta namna ya kupenetrate kwenye game?
Wasanii nishawasiliana nao baadhi sana, nishavutia waya na baadhi pia nishakuwa na namba zao, kama mtu kama Marioo, mtu kama Harmonize, ya na wengine na Mabantu pia nafikiri nawasiliana nao pia Mabantu. Ila hao kina Marioo, Harmonize nini nilipata mawasiliano nao before, lakini ndio hivyo tena mambo, tunajua mambo mengi wasanii pia huwezi kumlaumu. Yeah.
Ulijaribu kuwapigia simu wakawa washiki au ilikuwaje kati ya Marioo na Harmonize?
Mtu kama labda mfano kama Marioo nilikuwa nawasiliana naye tu pia vizuri, lakini ikaenda enda ikaenda enda, ndo vile tena jina lilivyokuwa kubwa nini, mambo mengi. Siwezi kumlaumu kwa sababu sasa hivi anishiki simu zangu nini, siwezi kulalamika kwa sababu ni ubize, naamini ni ubize. Yeah, na nafikiri pia namba pia akachange, maana sasa hivi kwa namba ile simpati kabisa. Yeah.
Na kuna moment yoyote labda ukiachana na wao wenyewe kuwapigia simu, uliwahi kuwafikia labda ma managers wao kati ya hawa wawili wataja?
Managers niliwahi kumfikia manager Harmonize, alikuwa anaitwa Jembe, nafikiri anaitwa Jembe, yeah. Ilikuwa ni kipindi kile ametoka Wasafi, alikuwa anazindua ndo nyimbo yake ilikuwa ya Uno ile. Alifanyia pale tamasha lake za KM pale. Pale nilishamsogelea meneja yake yule, nikazungumza naye, nikamwelekeza kwamba mimi nafanya muziki hivi na hivi. Aliniambia tu kwamba nilimwachia namba zangu nakumbuka, lakini yeye nilimwomba namba zake aka nini hajaruhusu hilo swala.
Ulimpa tu za kwako.
Alinipa sana, nilimpa za kwangu lakini sikuona tena kunirudia.
Sawa, kama Marioo na Harmonize wanatizama wakati huu au meneja Jembe ni Jembe, unawaambia nini sasa? Kwa sababu tayari ushaanza kufanya kazi zako mwenyewe, lakini still unawahitaji.
Kusema kweli mimi kikubwa nahitaji support, kama wanaweza kuniona pia mtu kama Marioo nimwambie bwana mwanae bado na kaza, na sio siri yani mimi nafanya muziki bro.
Yani mimi naandika kishenzi yani. Sijisifii ila najikubali, ila tu ndo hivyo, nikiongezewa kitu hapo nafika mbali zaidi inshallah.
Sawa, kule WCB vipi?
WCB sijai kupata nini ya mtu yote pale. Nakumbuka Mbosso nilikuwa nawasiliana naye ya Mbosso Mbosso nilikuwa nawasiliana naye vizuri tu. Na ni mtu ambaye alikuwa ananikea sana. Yani sidhani kama jamaa ile ana nini ana baya. Jamaa ana noma kabisa yani.
Okay, ilikuwaje sasa na sasa hivi ilikuwaje wakati huo wakati mnawasiliana mipango na nini, na sasa hivi ikoje? Bado mnawasiliana au kuna challenge zimetokea?
Mbosso nilikuwa nawasiliana naye vizuri, sema challenge iliyokuja kutokea ni kwamba kuna mtu nahisi alifuta namba yake kwenye simu yangu. Ya, ndo hapo aliponinyima mawasiliano. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta, alikuwa hajai kuniletea ile crush nini, alikuwa tu anasupport vizuri, msubiri subiri nini vile yani. Kwa hiyo najilaumu huku pia kupoteza namba zake.
Kwa hiyo kuna mtu alifuta hizo namba za Mbosso kwenye simu yako
Of course nahisi kuna mtu alifuta ya.
ukawa uzione.
Ya, sikuziona tu ghafla zile namba. Nahisi tu ni washikaji zangu wa karibu.
Wanachuki.
Ah, unajua tena mtu hawezi kupenda. Ndio hivyo bro.
Sawa, umejipangaje sasa kwa sababu game ni ya moto, vijana ni wengi, game inataka maokoto, utie maokoto upate maokoto. Umejipangaje?
Hapo kwenye maokoto sasa bro. Mpaka hapa yenyewe nimepigana sana kuachia hii project. Ya, nimepigana sana lakini power yangu bado ndogo. Kwa watu ambao watafanikiwa kuiona interview, niwahakikishie kwamba mimi ni msanii mkali, ni mwanamuziki mkali, mtu ambaye anaweza pia kuja kutia mkono wake, basi aje atie tufanye kazi. Na nyimbo nimeachia inaitwa Namjua, ipo YouTube, watu wanaweza kaitafuta akasikiliza. Idea ni tofauti kabisa yani. Ni ngoma kali in short.
Sawa, mwanangu, kwa sababu tumepiga story nyingi lakini pia tumezungumza na wewe pia umesema ni mtaalam kabisa kuandika, unaandika vitu vizuri, una talent. Watazamaji wangu na mimi mwenyewe pia nao shauku ya kupata kusikia chochote kutoka kwako. Kama unayo hiyo ngoma ambayo umeitoa unaweza kaigusa kidogo, au madude mengine ambayo hujayatoa, au hata ukatubless na kangoma kamoja ambako kamsanii ambaye unamkubali, ili tuone ile talent yako, tuamini kile ambacho unatuambia.
Hapa ni kwa sababu nimeachia ngoma ya Singeli na nimesema pia nafanya muziki yote, labda niguse ngoma yangu nyingine ambayo sio ya Singeli, ya niimbie tu ngoma moja. Nasema kwamba baby sio siri mimi nakupenda, moyo wangu umeubeba bebaga, basi fanya vyote usije nitenda, usije siku waja wazani mwaga, baby moyo taumia, yani moyo wenyewe king'eng'ia, usije siku kakimbia, nami kisa mapenzi nijelia.
Ametuonyesha utaalamu wake, maandishi umesikia, vocal umesikia, kila kitu kimenyooka. Mzee wangu umechia ngoma ya Singeli, lakini pia unafanya muziki mingine. Juzi kati Diamond Platnumz alipostiwa, I mean, Chris Brown alipost akifanya challenge ya Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba yani hiyo ni tafsiri ya kwamba muziki wetu unaenda international. Unafanya Singeli, unafanya muziki mingine. Kwa sasa hivi tuzungumzie Singeli kwa sababu ndio ngoma ulioitoa. Plani zikoje kwenda international kwa sababu watu wanaondoka, lakini pia wewe kama msanii unazungumziaje situation hiyo ya Chris Brown kucheza ngoma ya Diamond Platnumz?
Hiyo hicho alofanya Chris Brown nimekuwa surprise. Nafikiri hata kwa yeye mwenyewe yani. Nafikiri pia hata Biggie naye nafikiri pia hajategemea hiyo swala. Unaona? Nafikiri siwezi kuelezea furaha aliyokuwa nayo kwa sababu siwezi kufeel. Unaona? Lakini nafikiri kwamba alikuwa happy sana na hajategemea kitu kama hicho, lakini mpaka Chris kufanya hivyo, asemea dunia ni kubwa lakini pia dunia ni ndogo. Ukifanya kitu kizuri, kina kizuri huwa wanasema kwamba kinajiuza chenyewe. Ya, sitegemei, japokuwa wengine labda na wanaweza kafikiria kwamba labda mwamba alilipwa au vipi, lakini sitegemei kwamba ni kwamba jamaa alilipwa. Ni vile kitu kizuri kimeondoka. Naona na ule pale ukiacha usanii, Chris Brown ni pia naye ni mshabiki wa muziki. Kwa hiyo nafikiri ile midondoko labda kuna kitu alikipenda vile nini akaona aondoke nayo. Yeah.
Sawa, nafikiri tutakuwa tumejifunza vichache katika vingi ambavyo yuko navyo na mziki wake pia. Watu wanakupataje kwenye Instagram page, kwa sababu sasa hivi ndio kila kitu huko Instagram, TikTok, Facebook na maeneo kama hayo.
Mi digital platform zote bwana napatikana kwa Bailard Malditos.
Yeah, Bailard Malditos TikTok, Instagram, Facebook, wapi YouTube ni Bailard Malditos. Ila sana sana ningeomba watembelee kwenye peji yangu Bailard Malditos, ngoma inaitwa Namjua, waende wakasikilize. Yeah.
Sawa, anaitwa Bailard Malditos. Mimi naitwa El Nino, Instagram ni ELNINO. Mpaka wakati mwingine, chao.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.